Audhu billahi minash shaitani rajim. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina bi ihsani ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, leo maudhui yetu inakwenda kugusa siku 12 za vita baina ya Israeli na Iran. Tunapozungumza Israel na Iran, tunazungumza mataifa makubwa mawili kihistoria, aidha kidini au hata kijeshi. Lakini maudhui hii ya leo ukitazama kihistoria, basi utagundua Israeli imepitwa mbali na Iran, kwa sababu Iran ni taifa lenye historia ya muda mrefu zaidi ya miaka 5,000, na kwa hivyo ndio taifa ambalo mpaka leo karne ya 21 miladia, taifa la Iran ndio taifa ambalo limebaki kuwa na mipaka yake tangu zamani kwa zaidi ya miaka 5,000. Ukienda kuuliza katika vyanzo vya historia, hakuna nchi yoyote duniani ambayo imeweza kulinda mipaka yake ya kinchi kwa miaka 5,000 zaidi ya Iran. Kwa hivyo hapo ukitazama kihistoria, Iran imeiacha mbali Israeli. Lakini ukichukulia Iran na Israeli katika historia pia kiutawala, Iran imekuwa na utawala wa muda mrefu kuliko Israeli, na ndiyo hiyo Iran ambayo ilitoa Israeli kwenye makucha ya wakoloni wa Kibabeli miaka hiyo. Kwa hivyo Iran utaikuta pia imeiacha Israeli kwenye historia ya kiutawala kwa muda mrefu zaidi. Lakini ukija katika uwanja wa vita, Iran imepigana vita vikubwa vingi na madola makubwa, kwa sababu twaelewa kwamba Iran ilikuwa ni dola ya Kifursi na ilishatanuka na kuwa na mipaka mikubwa zaidi ya kiukoloni. Kwa hivyo Iran ni taifa ambalo lilipata kucolonize au kueneza empire yake zaidi ya Israeli. Na kwa historia hiyo Israeli imeachwa kwa mipaka ya utaifa na Irani, imeachwa kwa misingi ya utawala na Irani, na imeachwa mbali katika misingi ya vita na Iran. Ukiachilia mbali Iran kuwa aliweza kueneza dola yake kama vile madola mengine yalivyoinuka duniani, lakini Iran pia ilipambana na madola makubwa yenye nguvu, mfano wake ni dola ya Warumi. Na hili la dola ya Warumi limetajwa katika Qur'ani sura ya 30 aya ya pili, ya tatu na hata ya nne. Mwenyezi Mungu aliposema baada audhu billahi minash shaitani rajim, alif lam mim ghulibat rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Mwenyezi Mungu anasema Roma imepigwa katika mipaka ya karibu, na baada ya kwamba Roma imepigwa nayo itakuja kushinda. Aliipiga Roma mpaka akatajwa ndani ya Qur'ani ni Mfursi, ni Muiran ndiye aliyefanya vita hii karne ya saba kwenda ya nane. Kwa hivyo ukitazama Iran katika nyanja zote hizi utagundua kwamba Iran ni taifa lililotangulia mbali Israeli kwa mipaka, kwa historia ya utawala, kwa experience ya vita kwa muda mrefu, Iran iko mbali. Lakini ukija katika nguvu za kijeshi za sasa, bado kumekuwa na mijadala mingi, hasa kwa kupitia vyombo vya habari, ni nani mwenye jeshi imara, ni nani mwenye nguvu za kijeshi na ni nani mtawala wa Middle East. Sasa vita vya siku 12 ndivyo ambavyo vimetupa taswira na ndivyo vinavyotusogeza katika majadiliano haya. Ukiachilia mbali kwenye uwanja wa jeshi kubwa, lakini tukija katika misingi ya kidini, Iran na Israel zote ni nchi zilizoibuka kwenye misingi ya kidini, ingawa Israeli misingi yao ya kidini wameiacha pembeni kidogo, wamebezi katika misingi ya kisekula, secularism. Iran imeendelea kubezi katika oda za kidini, kwani yenyewe imejengwa katika utawala wa Kiislamu chini ya madhehebu ya Shia. Naongelea utawala wa Kiislamu kama yenyewe inavyojiidentify, inavyojitambua kama Islamic Republic of Iran, Jamhuri ya Kiislamu ya watu wa Iran. Kwa msingi huu, Iran ina miiko ya kitamaduni ya kidini, hali kadhalika Israeli ina miiko ya kitamaduni ya kidini, ingawa Israeli miiko yake haiko stable, haiko imara kama ilivyo miiko waliokuwa nayo wa Iran. Kwa hivyo katika misingi ya kidini, kwa kuzingatia maadili, Iran imekuwa mbele zaidi kimaadili kuliko Israel. Kwa kuzingatia historia ya mipaka, Iran iko mbele zaidi ya Israel. Kwa kuzingatia historia ya kisiasa na utawala, Iran iko mbele zaidi ya Israeli. Na kwa kuzingatia uzoefu wa vita, Iran iko mbele zaidi ya Israeli. Sasa kilichobaki ni comparison ya kijeshi ya sasa baina ya Iran na Israeli, na vita vya siku 12 ndivyo tutakavyovitumia kama kigezo. Ndugu zangu Waislamu na wale msiokuwa Waislamu, kabla ya kwenda kuiangalia vita hii, tumechambua kidogo mazingira ya historia, ingawaje si kwa undani, ila Allah akijalia tutakuja kuyachambua haya kwa undani, bali nikupeni kidogo maelezo yanayohusiana na Israeli au Wayahudi na sera zao za kivita. Wayahudi katika sera za kivita wana nadharia moja ya vitisho kwa maadui zao. Hii ni nadharia ambayo wameishikilia kwa muda mrefu. Yeyote ambaye ni adui wa Israeli atashindwa na Israeli kwanza kwenye fikra kabla ya kwenye uwanja wa mapigano. Kwa hivyo Israeli ina kanuni ya kupigana vita vya kifikra kabla ya kupigana vita katika uwanja wa mapambano. Na hii hasa ni nadharia iliyotokea ndani ya falsafa za Wayahudi tangu zamani. Mfano, wakati alipokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakati akiendelea kutangaza Uislamu, walijitokeza Wayahudi wakimtishia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii kidogo inaweza ikakupa surprise kwa sababu inawezekana hujawahi kuisikia, lakini baadhi ya wanachuoni wa Kiislamu wametueleza, na hiki kipengele ndicho ningependa kukitumia kama sera ya vitisho waliokuwa nayo Wayahudi dhidi ya maadui zao. Alipokuja Bwana Mtume Muhammad, wakati anatangaza utume kwa watu, Wayahudi wakamwambia Nabii Muhammad, sanakutuluka kama katalna almasiha, kama utaendelea kutangaza kuwa wewe ni mtume, tutakuja kukuua kama alivyouliwa na Wayahudi Yesu Kristo. Yaani tutakuua wewe kama tulivyomuua Yesu Kristo. Kwa hivyo utaona kwamba Dhana ya vitisho ndiyo sera ya Uyahudi tangu zamani na hadi leo. Katika dhana hii hii Wazayuni sasa wameendelea kuishikilia fikra hii na imeenea duniani kote kwa kupitia Wazayuni. Kabla hawajafanya chochote katika uwanja wa mapigano ni kukupa vitisho. Cha kwanza lazima wahakikishe wamekushinda kisaikolojia, ili wakija katika uwanja wa vita waje kumaliza kazi. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumwondolea hofu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akalifundisha somo hili la kuwa Nabii Isa ama Yesu aliuawa na Wayahudi. Mwenyezi Mungu akapinga akasema jambo hili halikutokea. Ndipo pale Qur'ani ilipojibu katika sura ya 4 aya 157, wa qaulihim inna katalna almasiha Isa bin Maryam rasulallah wama kataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Maneno haya yamekuja kukosoa dhana Wayahudi walioijenga ya kitisho kwa Bwana Mtume Muhammad. Zingatia hiki kipengele, vita, vitisho kabla ya uwanja wa mapigano. Wakishaona kwamba wana mpango wa kupigana na wewe, lazima kuletee vitisho kabla ya kwenda kwenye uwanja wa mapambano. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume hilo jambo halikutokea, na akasema wa kaulihim, na kwa kauli yao, inna katalna almasiha, kwamba sisi tulimuua Nabii Isa, hivyo sanaktuluka kama katalna almasiha, jambo hilo halikutokea. Na kwa madai yao kwamba walimuua Nabii Isa mtume wa Mwenyezi Mungu, hali ya kuwa hawakumuua wala hawakumsulubisha, walakin walishabihishiwa mtu mwingine. Ukisoma kwenye baadhi ya tafsiri za Qur'ani za Kiingereza wanasema the assembly of Jesus Christ were taken to another person. Anasema ule muonekano wa Nabii Isa ulichukuliwa na akapewa sura hiyo ya Nabii Isa mtu mwingine, na wakamuua wakidhani kwamba wamemuua Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Sasa kwa nini Mwenyezi Mungu aliexpose jambo hili? Ni kwanza kuondoa fikira chafu juu ya kile walichokidai. Mbili, kumwondolea hofu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kawaida Mwenyezi Mungu alishatangaza kuwanusuru watu wake waliokuwa wema, wa inna Allaha ala nasrihim lakadir, na hakika Mwenyezi Mungu juu ya kuwanusuru watu wema ni mwenye uwezo, si mwenye kushindwa. Kwa hivyo dhana ya vita ya Wayahudi imeanza katika vitisho kabla ya kwenda katika uwanja wa mapambano, na hiyo ndio sera ambayo mataifa makubwa ya magharibi hadi leo wanaitumia. Ni dhana ambayo ilitoka kwenye jamii ya Kiyahudi kuja kwa watu ambao ni maadui zao, kuwatengenezea vitisho, aidha kuwafanya wasipigane au wakipigana lakini waende katika uwanja wa mapigano wakiwa katika hofu. Hii ndio sababu inayopelekea nchi za magharibi kwa asilimia kubwa huingia katika industry ya filamu na kutangaza utamaduni wa majeshi yao na vifaa vyao vya kijeshi na kuwaaminisha watu kuwa wanajeshi watano wa nchi za magharibi wanaweza kuingia katika nchi kubwa na kwenda kushambulia jeshi lao mpaka lianguke, yaani nchi mpaka ishikwe iwe chini ya makomando watano wa nchi za magharibi. Dhana hii ni dhana ya kutafuna akili za watu, na filamu nyingi zimekuwa zikiadvertise au zikitangaza utamaduni huu na kuwajengea watu vitisho kwamba mataifa ya magharibi, Wayahudi na wengineo ni watu wasiowezekana katika uwanja wa mapambano. Hivyo inapotokea nchi yoyote ikaambiwa inakwenda kupambana na moja kati ya mataifa ya magharibi, inahesabu kushindwa hata kabla ya mapambano yenyewe kuanza. Sasa turudi katika usiku wa tarehe 13 mwezi wa sita, siku ya Ijumaa mwaka 2025.
Siku ambayo Israeli rasmi iliamua kuvamia Iran, nini ilichokifanya? Kwanza, Israeli ilifanya jambo lifuatalo. Iliwachomeka majasusi wa Mossad, ambapo hiki kituo cha Mossad ama kitengo cha Mossad ni kitengo cha kijasusi cha Israeli. Walipenyezwa katika ardhi ya Iran na kwenda kuzima mifumo ya udunguaji wa makombora wa Iran ili kurahisisha mapigano baina ya Iran na Israeli yawe mepesi kwa Israeli na kuishinda Iran kiuwepesi. Na baada ya kufanikiwa makomando hawa au majasusi hawa kuingia Iran na kuzima baadhi ya mitambo ya kudungua makombora, Israeli ikashambulia Iran, ikashambulia maeneo karibia manne. Cha kwanza ilikwenda kushambulia baadhi ya vituo vya nyuklia, cha pili vituo vya kijeshi, sehemu ya tatu sehemu ya kurushia makombora na sehemu ya nne kwenda kuwaua makamanda wa juu wa Iran. Malengo yake ni nini? Mpaka asubuhi ya siku ya Aljumaa tayari Iran imepigwa maeneo mengi makubwa na nyeti. Imepigwa katika eneo la utawala wa kijeshi, imepigwa katika eneo la vinu vya nyuklia, imepigwa katika eneo la mifumo ya ulinzi na imepigwa katika eneo la mfumo wa kurusha makombora. Jambo kama hili linapotokea kwenye nchi dhaifu, nchi hiyo haitatamani kuendelea na vita, kwa sababu wanaobeba dhana ya vita ambao ndio makamanda wa juu, 50% washafutwa. Mfumo wa kurusha makombora umekwenda kushambuliwa, mfumo wa kuzuia makombora umeshambuliwa. Wakati huo bado hautambui walioingia na kuyafanya haya wako wapi. Kwa ujumla, ikiwa unakuwa na serikali dhaifu yenye uoga kwa matukio haya, ni matukio ya kutisha. Lakini kama haitoshi, asubuhi ya siku ya Aljumaa, Benjamin Netanyahu akatoa hotuba nzito kali yenye vitisho na kujaribu kuionya serikali ya Ayatollah Ali Khamenei kama itajaribu kurusha makombora dhidi ya Israeli basi itapambana na kipigo kizito kutoka kwa Wayahudi. Ukifika hapa ndipo utakapoweza kuelewa sasa kwamba kumbe kitisho ndio msingi wa mapigano wa taifa la Israeli kwa muda mrefu, tangu zama zile za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama walipomtishia kwamba wangelimuua kama angeendelea kutangaza kwamba yeye ni mtume, hadi zama zetu za leo, miaka hii ya 2025 bado Israeli au serikali ya Kiyahudi inatumia mfumo wa vitisho katika uwanja wa vita au kabla ya kuingia kwenye uwanja wa vita. Lakini nini alichokifanya Iran? Iran alichokifanya ni kile kile ambacho Mwenyezi Mungu amekieleza ndani ya Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu anasema wala hakuwa Mtume Muhammad ila ni mtume wa Mwenyezi Mungu, endapo atakufa au akauliwa, je, ninyi mtaacha kufanya mapigano? Mtaacha kuendeleza mapigano? Mtarudi nyuma kwa kuogopa kwamba kiongozi amekufa? Jawabu la. Kwa msingi wa aya hii, bila shaka Iran wanaifahamu, kwa sababu viongozi wanaotawala Iran si wajinga wa kutokuelewa Qur'ani inasema nini, na kwa sababu hiyo walielewa kwamba kuuliwa kwa makamanda hakuwezi kuzuia mapigano kuendelea. Walichokifanya wa Iran ni kuendelea na mapigano na kuchagua makamanda wengine kuongoza ngazi zilizoachwa na makamanda waliouliwa. Kwa msingi huu utagundua kwamba Iran si tu kwamba ni nchi yenye kujitambua, bali pia ni nchi yenye uzoefu na vita inayotambua kwamba kuuliwa kwa viongozi hakuwezi kustopisha mapambano, kwa sababu waliondoka wanaweza kuwa replaced na wale walioko nyuma yao. Walau kama tukio hili Lingetokea kwenye taifa ambalo halina ustadi mzuri wa vita, halina uzoefu, wala nchi ambayo haijui kuondoka kwa kiongozi hakurudishi nyuma mashambulizi au vita, basi vita hii ingeisha Ijumaa na Jumamosi Israeli angekuwa ametangaza ushindi kwenye malengo yake na dhamira yake ya kuishambulia Iran. Sasa hebu turudi nyuma kidogo. Kama Iran iliamua kufanya majibizano ya kijeshi na Israeli, je, sera ya vitisho ya Israeli ilifanikiwa? Kiujumla, katika hii unaweza ukagundua kwamba Israeli katika hili ilishindwa na ilishindwa kabisa, na sera yao haikufanikiwa. Kwa hiyo sera ya vitisho ambayo Waisraeli wanayo, sera ya kuwatilia watu hofu ambayo Waisraeli wanayo haikuweza kufanya kazi katika vita hivi dhidi ya Iran. Na kwa nini haikuweza kufanya kazi? Aidha ni kwa sababu Iran inatambua kwamba kama Mungu alivyosema ndani ya Qur'ani, kuuliwa kwa kiongozi wala kufa kwake hakustopishi jitihada za kwenda mbele. Kadhalika walielewa kwamba kuuliwa kwa makamanda akina Baghaei, akina Asalami na wengineo hakuwezi kuzuia Irani kuendeleza mapambano. Vita hivi wakati vinapiganwa, kulikuwa kuna sera zimepangwa. Sera ya kwanza ni kudhoofisha nguvu za kinuklia za Iran. Sera ya pili, kudhoofisha nguvu za makombora ya Iran. Sera ya tatu, kulikuwa na mpango wa kuondoa utawala ulioko Iran wa Ayatollah Ali Khamenei. Na katika haya yote yaliyokuwa yamepangwa, hakuna hata moja limeweza kufanikiwa, bali yote yaligonga mwamba, kwa sababu wakati Israeli anafanya mashambulizi ya tarehe 13 mwezi wa sita, siku ya Ijumaa, lengo lake lilikuwa ni kwenda kushambulia vinu vya nyuklia vya Iran, na kwa sababu hakufanikiwa na alijua kwamba hakufanikiwa, ingawa asubuhi yake Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alikuja na majigambo ya kusema tumerudisha programu za Iran za makombora ya nyuklia nyuma zaidi, lakini bado aliendelea kuiomba Marekani ishiriki kwenye kumsaidia namna ya kubomoa vinu vya nyuklia, kuonyesha kwamba shambulio la tarehe 13 halikufanikiwa. Hivyo ambaye angeweza kulifanikisha ni Marekani. Tutaona mbeleni kama Marekani kafanikiwa ama la. Jambo la pili ilikuwa ni kudai kuwa lengo la vita vile ni kwenda kudhoofisha mfumo wa makombora wa Iran. Kwa hivyo tarehe 13 haikufanikiwa kudhoofisha mpango wa makombora na urushaji wa makombora wa Iran, kwa sababu sote twaelewa kwamba vita hivi vya siku 12 aliyekuwa mwathirika zaidi alikuwa ni Israeli na wala si Iran. Inawezekana hili jambo lisikuingie kichwani kwa sababu taarifa nyingi zilizokuwa zinaihusu Israeli zilifichwa na ziliwekwa zisitolewe kwenye vyombo vya habari. Zaidi ya hapo, vyombo vya habari vikawa vimeruhusiwa kutoa taarifa za Iran, na hii ni kwa sababu Iran haikuwa katika hali ya kujificha juu ya madhila ya vita vile. Imeeleza wazi kwamba vita vile vimepelekea watu zaidi ya 600 kupoteza uhai, lakini Israeli iliishia watu karibia 18, hawakufika hata 30 nadhani, na kama walifika basi hawakutangazwa wakafika 40. Namba iliishia siku ya tatu, Israeli haikutangaza tena vifo na ikasimama kutoa taarifa ya madhara ya vita. Lakini twaweza kuona kwa sababu ya kitu kimoja, na hiki naomba wasikilizaji wakifahamu, wale wanaofuatilia mambo haya waelewe kwamba vita hivi wakati vyaendelea, nchi za magharibi katika moja ya sera zao, wanapopigana vita na adui wao, vyombo vya habari vyote duniani lazima viende kumshambulia adui wao, lazima vitangaze madhaifu ya adui wao. Na hivi ndio vyombo vikubwa vya magharibi kwa muda mrefu vilikuwa vikifanya biashara ya kusaidia mataifa ya magharibi katika uwanja wa vita kwa kuleta taarifa za madhaifu ya maadui wa nchi za magharibi. Kwa hivyo vyombo kama vile BBC, CNN, Sky News na vyombo vingine vikubwa viliaminika kwamba vingetumika kushambulia Iran kitaarifa, kuleta taarifa za kushtukiza na kutangaza yale malengo ambayo nchi za magharibi wamekuwa wakiyapenda yatokee katika ardhi ya Iran. Lakini wakati huo habari zikaenda kinyume, na hapa nataka niweke kidogo wazi. Twaelezwa kuwa mpaka siku ya tano Israeli alikuwa akigombana na vyombo vya habari, tofauti na vile ilivyokuwa ikidhaniwa kwamba vyombo vya habari vinakwenda kuisaidia Israeli kutangaza taarifa mbaya kwa Iran. Sasa vyombo vya habari vinatangaza taarifa za hatari na mbaya kwa Israeli badala ya Iran. Swali la kujiuliza ni nini kilichopelekea vyombo vya habari kuwa upande wa kukosoa na kuonyesha madhila ya matukio yaliyokuwa yakitokea Israel badala ya Iran? Jawabu linakuwa ni hili lifuatalo. Katika uwanja wa vita, Iran alifanikiwa kushawishi vyombo vya habari kurusha taarifa zake. Cha kwanza, makombora yaliyokuwa yakielekezwa Israeli yote yalikuwa yanasafiri umbali mrefu, na kwa sababu ya kusafiri umbali mrefu, vyombo vya habari vilikuwa tayari viko kwa ajili ya kuangalia nini kitakachotokea Israeli. Lakini endapo uwanja wa vyombo vya habari ungebaki kwenye haya mashirika maalum kama Sky News, BBC, CNN, bila shaka bado kungekuwa na kauzibe, taarifa zisingekuwa sahihi kama ilivyotarajiwa. Kitu kilichoharibu kwenye vita hivi mpaka vyombo vya habari vikaamua kudhihirisha kinachoendelea Israeli ni vyombo binafsi vya social media vinavyomilikiwa na watu binafsi. Vyombo hivi vya social media, tatizo lake kubwa ni kwanza, wamiliki wake wengi ni watu wasiojali maadili, wanaojali viewers, yaani wasiojali malengo ya wakubwa, wanajali malengo yao binafsi. Kwa hivyo ni watu wasiodhibitika. Leo hii ukichukua chombo kidogo cha habari hakijali kurusha matangazo ya live ya kile kinachoendelea Israeli, wanachokijali nikipata picha ambazo ni ngeni, viewers wangu watakuwa tayari kutazama zaidi kuliko vyombo vingine ambavyo hakurusha. Na kwa namna hiyo vyombo vya habari binafsi viliingia kwenye vita vile na kutangaza kila kinachoendelea, na kwa sababu hiyo watazamaji na wafuatiliaji hawakuwa tayari tena kwenda kwenye vyombo vikubwa vinavyodhibitiwa ambavyo taarifa zao ili zitoke lazima zikachujwe kwanza kwenye vyumba vya habari. Hawakuwa tayari. Watu wakaachana na vyombo vikubwa kama BBC, CNN, Sky News na vinginevyo, wakafuatilia social media. Na kwa sababu hiyo vyombo vikubwa vikaona kwamba vinapoteza fans ama viewers katika ulingo wa taarifa, na wakaamua bora tuingie nasi kama walivyoingia vyombo hivi vya social media tukaripoti ili kusudi kutengeneza habari zinazouzika. Kinyume na hivyo, tukiendelea kuzificha hizi habari, hawa watu wa vyombo vya social media watatake place, wanachukua nafasi kubwa zaidi kuliko sisi. Hapa ndipo sasa vyombo vya habari vikubwa vilipoamua kwamba liwalo na liwe, tuko tayari kwenda kutaarifu ulimwengu kinachoendelea Israeli. Na hiki ndicho kilichopelekea sasa vyombo vikubwa kama Al Jazeera, Sky News, BBC wakaona hakuna sababu za kuendelea kuficha, wakaamua kurusha taarifa za yale yaliyokuwa yakiendelea Israeli, mpaka ikafika hatua waziri wa ulinzi wa Israeli akatangaza kwamba taarifa zinazotolewa na vyombo vya habari zina interfere ama zinaingilia mifumo ya usalama wa Israeli. Kwa namna hii sasa Iran alifanikiwa katika vita hivi kwa kuwa vyombo vya habari vimekuwa mstari wa mbele kutangaza madhila na shida wanazozipitia Wayahudi kuliko walivyokuwa wakitangaza matatizo na shida ambazo Irani walikuwa wakipitia. Kwa namna hii tunaweza tukasema kwamba Achilia mbali kwamba Iran ilikuwa ikirusha makombora, lakini makombora yale yalikuwa yakisaidiwa na vyombo vya habari, na chanzo cha vyombo vya habari kutoa taarifa zile bila kigugumizi ni ongezeko la kuwepo kwa vyombo binafsi vya watu ambavyo vyenyewe havijali maadili ya mataifa makubwa kama Marekani na kwingineko, vyombo vya mkononi, vyombo vya uchochoroni ambavyo havina vyumba vya kuchuja habari. Hivi ndivyo vimesukuma vyombo vikubwa navyo kuripoti taarifa hizi bila kuchuja. Twende kwenye makombora yaliyotumika na Iran dhidi ya Israeli. Makombora mashuhuri kama Asijil, Haibari na mengineyo mengi makubwa na drone kama Shahid. Makombora hayo yalipotumwa kwa masafa ya zaidi ya kilomita 2000, kwa ajabu kubwa zaidi yalikwenda mpaka Israeli na yalikwenda kushambulia maeneo husika au maeneo ya shabaha. Mpaka siku ya sita ya vita hivi, mifumo ya ulinzi ya anga ya Israeli kama vile mfumo wa Iron Dome, Arrow, King David Sling na mfumo mashuhuri wa Marekani wa THAAD, Patriots, yote ilikuwa imesha seize ama imeshakwisha kuzidiwa, kwa sababu baadhi ya mifumo ilikuwa ishaunguzwa au ishashambuliwa, ishaharibiwa, na ikafika hatua si tu makombora ya kiwango cha juu ya ufanisi, bali hata zile ndege za kamikaze zilikuwa sasa zina uwezo sasa wa kupenya na kwenda kushambulia katika maeneo husika. Inaonyesha nini? Iran alipigana vita hivi akijua ni wapi iko mifumo ya kudungua makombora, na alitumia makombora ya kimkakati kwenda kushambulia maeneo husika au maeneo shabaha na akafanikiwa. Kitu kingine ambacho kimekuwa na maswali ya kujiuliza zaidi ni jinsi gani Iran aliweza kutambua uwepo wa kambi maalum za kijeshi ambazo ni kambi hatarishi kama vile Nevatim Base, na kambi hizi zilishambuliwa. Ukiachilia mbali kambi hizi za Nevatim Base na nyinginezo, kulikuwa na kambi au base za kijeshi underground kwenye maeneo yanayokaa watu kama vile mahospitali, majengo ya kawaida ya watu. Inasemekana kulikuwa na kambi za kijeshi ndani, lakini yalishambuliwa maeneo yote haya, ikionyesha kwamba intelijensia ya Irani iliweza kuelewa wapi panapopaswa kuwekwa shabaha na makombora yaelekea maeneo gani. Kwa hivyo maeneo maalum yaliyokuwa ni maeneo ya kimkakati ya vita ya Israeli yalishambuliwa. Hii ni ishara kwamba Iran ilifanikiwa kuelewa ni wapi kambi za siri na vituo vya siri vya kijeshi vilipo na wakaweza kulenga shabaha bila kukosea. Jambo lingine ambalo linaibua maswali mazito katika vita hivi ni pale tulipoona makombora ambayo dunia ya sasa inadai kwamba ni nchi nne tu ndizo ambazo zinayo makombora ya aina hiyo. Kombora la Asijili ambalo Irani kalitumia kwenye vita hivi ni kombora ambalo ni hatari mno, na inaelezwa kwamba nchi ambazo zinamiliki kombora mfano wa hili ni nchi nne. Ya kwanza Marekani, ya pili Urusi, ya tatu China na ya nne ni nchi ya Iran. Inamaanisha nini? Iran imepanda katika mifumo ya utengenezaji wa silaha za kijeshi za ndani kiwango cha kufikia daraja la kulingana na mataifa makubwa kama vile Marekani, kama vile Urusi na China, na Iran yuko katika ulingo wa mataifa yenye silaha zinazotengenezwa nyumbani ndani na wanasayansi wa ndani za kiwango cha kimataifa. Swali la kujiuliza, taifa kama hili ambalo limetengwa na uchumi wa dunia kwa zaidi ya miaka 40, taifa lenye bajeti ndogo zaidi kuliko Saudia, kuliko Katari, kuliko nchi nyingi za Kiarabu, taifa ambalo muda mwingi limepitia vikwazo vya kimataifa vya kiuchumi, limewezaje kuinvesti na kuwekeza fedha nyingi kwenda kumiliki teknolojia kubwa kiwango hiki?
Hii ni ishara ya kwamba kuna mambo ya kujiuliza yasiyokuwa na majibu dhidi ya ukuaji wa taaluma ya sayansi ya mapigano ya Iran na dhidi ya ukuaji wa uchumi uliogharamikia teknolojia hiyo mpaka kufikia kiwango hiki. Kitu kingine ambacho kinaonekana kwamba ni dhahiri Irani imekiweza ni kuweza kudhibiti kutokea mgawanyiko wa wananchi ndani ya taifa lao, kwa sababu wakati vita hivi vinapiganwa tayari inaonekana mataifa ya magharibi yalikuwa yameshapanga kwamba achilia mbali kuenea kwa vita, lakini lazima jamii ya Wairani igawanyike, na ili igawanyike ni lazima watangaze ubaya wa utawala wa Ayatollah Ali Khamenei na kusema lazima kutokee mabadiliko, na mabadiliko hayo yaitwe ndio uhuru. Na kama tuelewa vizuri, hii sera ya kusema mabadiliko ni uhuru ndio sera hii hii aliyotumia George Walker Bush wakati anakwenda kushambulia Iraq. Aliwaambia wa Iraq, muda wa uhuru umeshafika, maendeleo makubwa yanakujieni, Marekani inakuja kuachieni huru. Na baada ya kuondoka Saddam Hussein, Iraq ikaingia kwenye machafuko makubwa na anguko la kiuchumi. Lugha hiyo hiyo ndio imetumika kwa majirani wa Iraq, sasa inatumika kwa Wairani. Wairani wanaambiwa kwamba sasa ni muda wa uhuru, na ikajitokeza jambo lingine la kustaajabisha miongoni mwa viongozi wa kale wa kizazi cha Shaha, kizazi cha kifalme, akawa anaendelea kutoa mihadhara mbalimbali na kuinyosha bendera ya kale ya Israel, ya Iran iliyokuwa ina mnyama simba aliyebeba upanga na kuambia sasa ni wakati wa kurejea katika utawala wa Shaha, utawala uliondolewa kwa maandamano makubwa ya mwaka 1979 hivi. Sasa hapa tunaweza kuona nini? Nchi za magharibi kama zilimtengeneza mtoto wa Shaha aje arithi utawala wa Ayatollah Ali Khamenei, hapa ndio unaweza kuona kwamba propaganda ya mataifa ya magharibi ilikuwa dhaifu mno, kwa sababu utawala huu huu ndio uliondolewa na wananchi kwa maandamano na ukamwaga damu za wengi katika wananchi wa Iran. Kama kweli nchi za magharibi zina lengo la kuutoa utawala wa Iran, wanawezaje kuutoa utawala wa Iran kwa kurudisha utawala uliomwaga damu za maelfu ya Wairan, utawala uliondolewa kwa nguvu za mtutu? Na ikiwa pia kama ni kweli walimwandaa mtu huyu, taifa la Marekani ni taifa linalotangaza demokrasi, na demokrasi ni utawala ulio kinyume na utawala wa kifalme. Demokrasi ni utawala wa wengi kupigiwa kura. Sasa inawezekanaje taifa la Marekani na washirika wake Israeli, badala ya kuleta kile kinachoitwa demokrasi wanachokihubiri, sasa wanataka kurudisha tena ufalme ndani ya Iran? Sasa utagundua kwamba walifeli katika strategic za kisiasa, walifeli katika strategic za kijeshi, walifeli katika strategic za propaganda na walifeli pia katika uwanja wa mapambano. Kabla ya kwenda mbali, sasa turudi kwenye Qur'ani kama kiongozi au kama mwongozo wa maisha yetu. Mwenyezi Mungu anatuambia nini kuhusiana na vita hivi? Na hapa ndipo ninapoona kwamba ulimwengu huu una kila sababu za kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupata mwongozo, kupata njia iliyokuwa salama ya kuelewa yale mambo yaliyopo sasa na yajayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akieleza juu ya Wayahudi na tabia zao na jinsi walivyo katika uwanja wa mapambano na popote pale watakapokwenda kusimama, Mwenyezi Mungu alisema baada audhu billahi minash shaitani rajim, duribat alaihimul adhilla aina ma thukifu illa bihabli min Allah wa habli minan nas waba'u bighadabi min Allah wa duribat alaihimul maskana, mpaka mwisho wa aya. Mwenyezi Mungu anasema walipigwa udhalili Wayahudi mahala popote watakapokuwapo, walipigwa udhalili na nani? Na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amewafanya kuwa ni watu dhalili mahala popote watakapokuwapo, na ili wawe na nguvu, Ila ni mahala pale watakapoamua kushikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu watapata nguvu. Yaani Waisraeli ili wawe na nguvu, wasiwe watu dhaifu, basi warejee kwa Mwenyezi Mungu watapata nguvu, au la washikamane na watu. Sasa aya hii wanachuoni wengi wanasema ni moja kati ya mawili, na wengine wakisema haya mawili lazima washikamane nayo, washikamane na Mwenyezi Mungu pia washikamane na watu, na baadhi ya wanachuoni wakisema washikamane na kamba ya Mungu, au wasiposhikamana na kamba ya Mungu waamue kushikamana na watu. Na Mwenyezi Mungu akasema wamestahiki kuwa na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu na wakapewa udhaifu mkubwa sana, na hilo ni kwa sababu wao walikuwa na tabia ya kuua manabii wa Mwenyezi Mungu na wakawa wanafanya maovu, hawaamrishi mema. Maelezo hayo utayapata katika sura ya 3 aya 112. Pointi hii inatufundisha nini? Mwenyezi Mungu anatufundisha kwamba Wayahudi hawatakuwa na salama kwa muda wote waliokuwa watakaokuwepo humu duniani. Ili wawe na salama, lazima wafanye moja kati ya mawili. Naomba mnisikilize vizuri, na hapa nataka niende kwenye pointi ya msingi kwamba ni kwa nini kilichodhaniwa kwamba Wayahudi wangekifanya kilishindikana kwenye vita vya siku 12. Ni kwa sababu ilikuwepo tayari ahadi hii ya Mwenyezi Mungu. Anasema wamepigwa Wayahudi udhalili na Mwenyezi Mungu, mahala popote watakapokuwapo ni madhalili. Sasa hapa ukieleza hili jambo, watu wengi wanaelewa kwamba taifa la Israeli na Wayahudi ni watu wenye akili mno walioshindikana duniani, lakini ukweli nitakuambieni leo, na hapa nanukuu aya ya Qur'an, lakini baadaye nitakuja kuthibitisha kwenye kipengele kingine. Aya hii ya Qur'an nasema mahala popote watakapokuwapo Wayahudi wamepigwa udhalili na Mwenyezi Mungu, ni watu wanyonge mahala popote watakapokuwapo. Na ndio maana kwa unyonge huu tangu zamani Wayahudi wamekuwa katika hali ya mahangaiko. Walikuwa katika hali ya mahangaiko kwa sababu walipoiacha dini ya Mwenyezi Mungu, mahala popote walipokuwapo waliingia kwenye shida. Walipomwacha Mwenyezi Mungu wakaingia kwenye utumwa Misri. Walipomwacha Mwenyezi Mungu wakaingia kwenye utumwa Babeli. Walipomwacha Mwenyezi Mungu wakatawanyika wakaingia kwenye utumwa Warumi. Walipomwacha Mwenyezi Mungu wakatawanyika wakaenda duniani, wakaenda kuuliwa huko Ulaya. Haya yote yanaonyesha kwamba ni taifa pekee duniani ambalo halijawahi kuwa na utulivu katika ardhi yake. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba ile kauli Mwenyezi Mungu aliisema ndani ya Qur'ani, wamepigwa udhalili mahala popote watakapokuwa, isipokuwa ili wawe na nguvu washikamane na kamba ya Mungu. Waislamu tunaelewa kwamba siku Wayahudi wakiacha mambo yao ya kijinga wakamrejea muumba wao, basi Mwenyezi Mungu atawapa nguvu. Na hii haimaanishi sasa kwamba watakuwa na nguvu kuliko watu wengine duniani, la. Hii itategemea na uchamungu wao na wachamungu wengine walioko duniani, kwa sababu the way mwanadamu anavyokaribia kwa Mungu ndivyo Mwenyezi Mungu anavyozidi kumiminia baraka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wasiposhikamana kamba ya Mungu ili wapate nguvu, basi wakashikamana na watu wapate nguvu. Kwa hivyo Wayahudi hawatakuwa na nguvu binafsi, na hakuna siku hata moja watakuwa na watu majini ya silaha, ila ili wawe na nguvu hawa washikwe mkono na watu au warejee kwa Mwenyezi Mungu. Nini maana ya kuitoa aya hii? Israeli hataweza kupigana vita vyovyote duniani endapo hana washirika nyuma, na Israeli asingeweza kutengeneza hata taifa lake endapo asingekuwa na washirika nyuma. Kwa wale waliomsikiliza vizuri Noam Chomsky, Noam Chomsky ni miongoni mwa watafiti wa masuala ya siasa na vita humu duniani. Huyu bwana au huyu mzee alieleza historia kidogo ya kuundwa kwa taifa la Israeli na akatupa picha kamili ya pale walipofika Wayahudi kuwa na taifa la Israeli na kuwa na kile kinachoitwa nguvu za Wayahudi duniani. Noam Chomsky akasema Uyahudi Ulipata nguvu kwa kupitia mikono ya Wakristo. Zingatia vizuri, hawa Wakristo leo wengi wanaamini kwamba Wayahudi wana nguvu kuliko wao, bila wao kujua kwamba wao ndio waliopa nguvu Wayahudi. Wayahudi hawana nguvu.
Why does the United States support Israel? Well, there's a history, and a very interesting one. It actually goes back a long time. One thing to remember is that Christian Zionism is a very powerful force, which goes back long before Jewish Zionism. In England particularly, Christian Zionism was a powerful force among British elites. It's part of the motivation for the Balfour Declaration and for Britain's support for Jewish colonization of Israel. Remember, the Bible said, and that's a big part of British elite culture. Same in the United States. Woodrow Wilson was a devout Christian who read the Bible every day. So did Harry Truman. In the Roosevelt administration, one of the leading officials, Harold Ickes, once described the return of the Jews to Palestine as the greatest event in history. It's realizing the lesson of the Bible. These are deeply religious countries in which the biblical commands, so-called, are taken quite literally. Also, this is just part of colonization. This is the last phase of European colonization. And notice that the countries that are most strongly in support of Israel are not just the United States. It's the United States, Australia, and Canada, the offshoots of England, Anglosphere sometimes called, unusual forms of imperialism. These are settler colonial societies, societies in which the, not like India, not like the British in India, say, societies, South Africa was a little like this, or Algeria under the French, settler colonial societies in which the settlers came in, essentially eliminated the native population, also driven by religious principles, very religious groups driven by Christian Zionism. Those are major cultural factors. There are also significant geostrategic factors. And you go back to 1948, there was actually a split between the State Department and the Pentagon in the United States over how to react to the new state of Israel. The State Department was not committed strongly to Israeli conquests, the establishment of the state, and was concerned about the refugees. It wanted an implementation of the refugee problem. The Pentagon, on the other hand, was very impressed with Israel's military potential. The Israeli military successes, if you look back at the internal record and declassified, the Joint Chiefs of Staff described Israel as the second largest military force in the region after Turkey and a potential base for U.S. power in the region. That continued. Can't run through the whole record, but in 1958, when there was a serious crisis in the region, Israel was the only state that strongly cooperated with Britain and the United States, and it won plenty of support from the governments and the military for that reason. 1967 is when the current relations with Israel.
Wakristo leo wengi wanaamini kwamba Wayahudi wana nguvu kuliko wao, bila wao kujua kwamba wao ndio waliopa nguvu Wayahudi. Wayahudi hawana nguvu. Kwa hivyo nguvu waliokuwa nayo Wayahudi ilitokea kwa Wakristo, haikutokea kwa Wayahudi wenyewe. Na hapa ningependa niseme maneno yafuatayo kwa wale ambao wanasoma vizuri vitabu vya Biblia. Kwenye kitabu cha Mathayo sura 21 mstari wa 41, 42, 43, 44. Kasomeni vizuri andiko lile. Andiko linasema, jiwe walilokataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, je, ni ajabu machoni penu? Kwa maana hiyo nawaambia, Yesu anasema, kwa maana hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nalo litapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake kwa wakati wake. Nini maana yake?
Wakati Yesu anaondoka humu duniani, anawaambia Wayahudi, ufalme wa Mungu, mamlaka ya Mungu imeondolewa kwenu ninyi wa Israeli. Kwa nini atangaze kuondoka kwa mamlaka ya Mungu Israeli? Yesu anasema, Yerusalemu uwauae manabii, mara ngapi nimekukusanya kama kuku akusanyavyo vifaranga wake, lakini umekataa. Tazama, nchi yako imeachwa ukiwa. Ikiwa ina maana gani? Kama kuna baraka, kuna neema Mungu ambazo kazipanga kwa wana wa Israeli, alizizuia kwa sababu makosa waliokuwa wakiyafanya Wayahudi ya kuua manabii ndio chanzo cha kuondolewa baraka zao mikononi mwao. Noam Chomsky anasema kabla ya kuanzishwa Jews Zionism, uzayuni wa Kiyahudi, kabla ya kuanzishwa kulikuweko na uzayuni wa Kikristo ambao makao makuu yake yalikuwa Uingereza. Na huu uzayuni wa Kikristo ni wa zamani zaidi kuliko uzayuni wa Kiyahudi. Noam Chomsky anasema uzayuni wa Kikristo ndio uliosaidia Wayahudi kurejea kwenye ardhi ya Palestine na kwenda kuunda taifa la Israeli. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kama Wayahudi wasingesaidiwa na Wakristo bado wangekuwa wanahaha huku na kule, ikiwa inamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu anasema ili Wayahudi wawe na nguvu ni pale watakaposhikamana na kamba ya Mungu, au wakiacha njia ya Mungu watakaposhikamana na wanadamu. Sasa kwa vile waliacha kamba ya Mwenyezi Mungu, waliacha mafundisho ya Mwenyezi Mungu, basi wamepata msaada kwa Wakristo. Kwa hivyo Wakristo ndio waliowapa nguvu Wayahudi na si Wayahudi wenye nguvu. Rais Truman wa Marekani anatajwa na Noam Chomsky kwamba ni miongoni mwa watu waliowapa nguvu Wayahudi kijeshi na ndio walioasisi misingi ya kusaidia Wayahudi kijeshi ili kutengeneza taifa lenye nguvu Mashariki ya Kati baada ya Uturuki. Sikiliza vizuri. Mashariki ya Kati kwa muda mrefu taifa ambalo lilikuwa na nguvu za kijeshi ni Uturuki, kwa sababu Uturuki ni sehemu ya dola ya Ottoman Empire iliyoanguka. Pamoja na kuanguka dola ya Ottoman Empire, bado Uturuki ilibakia kuwa ni taifa lenye nguvu. Na kwa namna hiyo, ili kuweza kubalansi nguvu Mashariki ya Kati, ndipo Marekani wakaona kwamba kuna ulazima wa kuanzishwa taifa lingine lenye nguvu, na taifa hilo likawa ni Israeli. Kwa hivyo Israeli iliundwa kwa ajili ya kubalansi nguvu Mashariki ya Kati na kuifanya Uturuki iwe na mpinzani Mashariki ya Kati. Na kwa namna hiyo unaweza ukagundua sasa kwa msingi huu kwamba Israeli ilitengenezwa na Marekani, ambayo Marekani hiyo ni ile ya Wakristo pamoja na Uingereza, ili kudhibiti eneo la Mashariki ya Kati. Silaha, mafunzo ya kijeshi, mifumo ya intelijensia na kila kitu walichokuwa nacho Wayahudi ndani ya Israeli kimetoka kwa Marekani na ni msingi uliowekwa na Uingereza. Kwa hivyo sio Wayahudi ndio wenye nguvu dhidi ya Wakristo, ni Wakristo ndio wenye nguvu waliowasaidia Wayahudi, na hata kuingia Marekani waliingizwa kama baadhi yao wafanya biashara, baadhi yao kama vile watu waliokwenda kupewa makazi ya kukaa, kwa sababu Marekani kama tuelewavyo ilikuwa ni kama shamba la watu kutoka Ulaya, na ndio maana ukaona Marekani ni ardhi ambayo ina watu mchanganyiko kutoka Afrika, kutoka Asia, na katika watu hao miongoni mwa watu waliochukuliwa kwenda kuishi Marekani ni Wayahudi, wakasaidiwa kuwa wawe mabwana kwenye taifa ambalo wazungu wa Ulaya wamelitengeneza. Kwa msingi huu, hata utawala waliokuwa nao ndani ya Marekani ulitoka kwa Wakristo wa Uingereza, yani ile Christianity, Zionism ndio iliyoweza kusaidia na kuwapa nguvu Wazayuni wa Kiyahudi. Inarejea pale pale kwenye kauli ya Mwenyezi Mungu kwamba wamepigwa udhalili mahala popote watakapokuwa, isipokuwa watakuwa na nguvu pale watakapoamua kurejea kwenye kamba ya Mwenyezi Mungu au washikamane na wanadamu. Wayahudi wakaamua kushikamana na wanadamu, wakaacha kamba ya Mwenyezi Mungu. Siku Wayahudi watakapoachwa wajitegemee, Hawana uwezo wa kupambana na taifa lolote humu duniani kwa teknolojia waliokuwa nayo. Labda wanaweza kafanya haya kwa mataifa haya mengine dhaifu dhaifu, lakini mataifa haya yaliyojipanga hawana uwezo wa kupigana na taifa lolote, na mfano wake ni kile tulichokiona katika vita vya siku 12 baina ya Israeli na Iran. Hii inamaanisha kwamba kwa vile Irani wanaelewa hii promise au ahadi ya Mwenyezi Mungu iliyoko ndani ya Qur'ani, na ndio maana hawakurudi nyuma, waliamua kupambana wakielewa kwamba hawa Wayahudi hawawezi kupigana wao wakiwa binafsi, ila ili wapigane lazima wawaite washirika wao. Na ni kweli mpaka siku ya